Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya, haleluya! Jina la Mungu wetu liinuliwe, jina la Yesu Kristo lihimidiwe. Pendo mtazamaji, popote ulipo, asubuhi hii ni ile ambayo Bwana amefanya, ametupa neema na kibali. Pendo mtazamaji, tunao uzima, tunayo afya. Ni matumaini yangu kwamba asubuhi ya leo umeamka salama na una nguvu na uzima ndani ya maisha yako. Oh, haleluya! Napenda nikukaribishe kwenye kipindi chetu, kipindi pendwa kabisa cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Asubuhi na mapema kabisa, neno la Mungu linakufikia popote ulipo bila kujali lugha, tamaduni, kabila, rangi na chochote. Haleluya! Neno la Mungu ni uzima wa maisha ya mtu, ni uzima katika ufahamu, katika mifupa ya mtu. Haleluya! Na siku ya leo uko pamoja nami nabii wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali cha kukuletea neno la uzima pamoja na maombi asubuhi ya leo. Na kukaribisha kwa furaha, unaweza ukamkaribisha na mwingine na mwingine, tuka join together kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Acha tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya majira mapya. Kila asubuhi ni majira mapya kwenye maisha yetu. Nuru yako na furaha yako hutokea wakati wa asubuhi tena. Tazama asubuhi hii ambayo Bwana umetupa, tumeamua kusikia kutoka kwako na kujifunza neno la uzima pamoja na wote wanaonisikiliza. Bwana, ninakusihi Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja asubuhi ya leo. Zungumza na biashara ya mtu, maisha ya mtu, fahamu wa mtu, nafsi ya mtu, akili ya mtu mmoja, kwa jina la Yesu Kristo, na neno hili likasababishe uzima na afya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Karibu, karibu, karibu sana mpendwa mtazamaji. Asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana katika maisha ya mwanadamu kukigundua ama kukifahamu na kukifanyia kazi. Glory to God. Tutaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili, wakati Mungu amemuumba mwanadamu wa kwanza. Glory to God. Nilipokuwa napitia nikagundua kuna kitu cha tofauti ambacho ni matumaini yangu Mungu atakusaidia kuelewa ambacho nakizungumza asubuhi hii. Glory to God. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya pili, tukisoma kuanzia ule mstari wa 5, maandiko yanasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Mstari wa 6, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Glory to God. Mpendwa mtazamaji, kuna kitu tofauti ukizingatia katika hii mistari michache ambayo nimeisoma. Maandiko yanasema wakati Mungu amemuumba mwanadamu kulikuwa hakuna mimea ambayo imechipuka. Hakukuwa na mboga za kondeni wala miti wala chochote akikuwapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa hajainyeshea nchi bado. Lakini kuna kitu kimefichwa hapa. Sio nchi tu ilikuwa haijanyeshewa, hakukuwa na mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kuitunza hiyo nchi. Oh, haleluya. Sasa kitu cha tofauti ambacho Mungu anakifanya, amegundua ya kuwa Mungu ni Mungu muumbaji. Mungu ni Mungu ambaye anafanya vitu ambavyo havipo vinakuwepo. Mungu ni Mungu ambaye anatengeneza vitu ambavyo havikuwahi kuexist Then they begin to exist. Now katika ule mfumo na ule uwezo wake, maandiko yanasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Maana yake kwa tabia ya Mungu na kwa uweza wake. Glory to God. Akawa awe na tabia ya Mungu. Tabia gani? Ya uumbaji, tabia ya kusababisha vitu vitokee. Glory to God. Kwa hiyo Mungu ni mtendaji kazi. Mungu anafanya kazi. Mungu ni wa kwanza kuonyesha kwamba ili mtu awe na thamani, ili mtu awe na uhai, ili mtu awe na maana, ni lazima afanye kazi. Pasipo kufanya kazi, maanake huyu mtu anapoteza thamani ya maisha yake. Glory to God. Na kazi zinatofautiana, lakini kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu anakitengeneza. Bwana asifiwe sana. Anamuumba mwanadamu, halafu baada ya kumuumba mwanadamu, maandiko yanasema akatengeneza bustani upande wa mashariki wa Edeni. Oh, haleluya. Alipotengeneza ile bustani, Biblia inasema akamchukua yule mtu aliyemfanya, aliyemuumba, akamweka kwenye ile bustani. Bwana asifiwe sana. Ukisoma maandiko yanakwambia ni ili aitunze, ni ili ailime ile bustani. Now, kwa nini Mungu alimchukua Adamu akamweka kwenye bustani ya Edeni kwanza? Glory to God. Kwa sababu ukisoma ule mstari wa 15 sura ya pili mstari wa 15, maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni, koma, ili ailime na kuitunza. Lile neno akamtoa akamweka kwenye bustani ya Edeni limewekewa mkato, maanake linajitegemea. Nataka nizungumze kitu asubuhi ya leo. Glory to God. Ili mtu aweze kutenda kazi yake kwa ufasaha, ili mtu aweze kuzalisha ile kazi yake ionekane ina nguvu na inaleta matokeo, ni lazima huyu mtu ajue kuishi Edeni, ajue namna ya kuishi Edeni. Kwa nini Edeni? Kwa sababu neno Edeni maana yake uweponi mwa Mungu, in the presence of God. The word Eden means the presence. So Mungu alichokifanya baada ya kumuumba mwanadamu, akamchukua kwanza akamweka kwenye uwepo wake. He had to put him in his presence. Hallelujah. Akiwa katika uwepo wa Mungu ana uwezo wa kuwa creative. Akiwa kwenye uwepo wa Mungu ana uwezo wa kufanya ubunifu. Akiwa kwenye uwepo wa Mungu ana uwezo wa kuadvance. Akiwa kwenye uwepo wa Mungu ana uwezo wa kuzalisha, ana uwezo wa kuongezeka. Oh, glory to God. Na ndio maana Mungu akamweka kwanza kwenye Edeni, in the presence of God. Na katika ile Edeni kilichokuwa kinafanyika ni kwamba Mungu alikuwa anazungumza na Adamu. Ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu anakuwa anazungumza na wewe. Na kama Mungu anazungumza na wewe, maanake unapata kitu tunachokiita a fellowship with God. Na ukiwa na ushirika na Mungu, maana yake utakuwa na mawazo ya Mungu, utakuwa na fikra za kimungu, utakuwa na uwezo wa kimungu, utajua namna ya kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Why? Kwa sababu uko katika bustani ya Eden. You are in Eden, in the presence of God. Bwana asifiwe sana. Kwa kitu cha kwanza mwanadamu ambacho anatakiwa akitafute kwa bidii, kitu cha kwanza ambacho mwanadamu anatakiwa akijue, anatakiwa aking'ang'anie, anatakiwa ahakikishe hakiondoki maishani mwake ni uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya! Ukikosa uwepo wa Mungu, umekosa kujua namna ya kufanya kama Mungu. Oh, haleluya! Ukikosa uwepo wa Mungu unakuwa nje ya ufahamu wa Mungu, nje ya maarifa ya Mungu, nje ya uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanazungumza katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11, anasema ikiwa yule Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anaishi ndani yenu, yule Roho ataihuisha miili yenu. So kitu kinachofanyika ni kwamba mtu alitengenezwa awe na ushirika na Roho. Amen. Amen. So man was designed to live, to engage with spirit.
Now, if man was designed to engage with the spirit, anytime is not engaging with the spirit, he cannot produce, he cannot multiply, he cannot increase, because what makes man to increase and produce, it is a spirit that gives him power, gives him the audacity, the ability to produce. This is why the Bible says that same spirit which raised Jesus from the dead, if he lives in you, he will vitalize your mortal bodies. He will energize your mortal bodies. He will give you the power, the abilities of God in your own flesh. Now, you can only attain, you can only get this if you are in the presence of God. Una uwezo tu wa kupata ile nguvu ya maarifa ya kiungu kama upo ndani ya uwepo wake Mungu. Glory to God. Ndio maana maandiko yanasema baada ya Adamu kuwa amefukuzwa Edeni, maanake ameondolewa kwenye uwepo wa Mungu, na kilichomuondoa Edeni ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ikamtenga na uwepo wa Mungu, ikamtenga na utukufu wa Mungu, na kwa sababu ametengwa na uwepo wa Mungu amekuwa uchi. Haleluya. Ni nini kimekuwa uchi? Maana yake uwezo wake wa kufikiri hauwezi tena kufunction katika kile kiwango ambacho Mungu alikuwa amekukusudia, kwa sababu kinachomfanya aweze kutumia akili zake vizuri ni roho ambayo inampa uhai ndani yake, na ambapo hiyo roho inapatikana ukiwa katika uwepo wa hiyo spirit. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Zaburi akaandika akasema, katika ile Zaburi ya 91 anasema aketie mahali pasiri pake Mwenyezi atakaa chini ya uvuli wake. Hallelujah. Which means anytime mtu ana uwezo wa kukaa katika mahali pasiri pa Mungu, huyu mtu anakuwa chini ya uvuli wa nguvu za Mungu, chini ya uvuli wa uwezo wa Mungu, chini ya uvuli wa utendaji kazi wa kiungu, chini ya uvuli wa hekima ya kiungu. Kwa hiyo chochote anachokifanya kinakuwa na matokeo chanya na yenye nguvu, kwa sababu amefanya kutoka ndani ya uwepo wa Mungu. Oh, haleluya. Mpendwa mtazamaji, nataka niombe na wewe asubuhi ya leo. Bwana akupe neema ya kukaa na kuketi katika uwepo wake. Oh, glory to God. Bwana akusaidie nguvu ya kusimama katika uwepo wa Bwana, nguvu ya kuishi katika uwepo wa Bwana iwe pamoja nawe. Haleluya. Usichoke katika uwepo wa Bwana, maana katika uwepo wa Bwana unapewa nguvu mpya, unafanyika tena kuwa mpya, maarifa yanaongezeka, ujuzi unaongezeka, utukufu unaongezeka. Oh my God. Father, in the name of Jesus, by the Spirit of God, I pray for everyone connected this morning, watching and hearing my voice. I decree and declare in the name of Jesus, the power of your presence rest upon them now. In the name of Jesus, I command every spirit, I command every force, I command every power that is resisting them, that is taking them off the track in the presence of God. Now I command such power be broken in the name of Jesus. And I decree and declare the presence of God. Oh, saturate their heart, saturate their mind, saturate them in the name of Jesus. Father, I give you praise and glory for these ones in the name of Jesus. Amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami katika kipindi hiki, Nabii wa Bwana Joshua, hapa hapa Command Your Day Chomozani. Glory to God. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo: 0678 422 984, 0678 422 984. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifuatilia, ukafollow, ukasubscribe YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Napatikana kwa jina moja, Joshua BM. Mungu akubariki na akutunze. Shalom, shalom. Barikiwe sana.
Na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.